Huu ni unafiki ambao Yesu anauzungumza na kuukemea, ya kwamba msiwe kama wanafiki katika kusali.
Ambao ni East Africa wenzetu. Hili ni jambo limetugusa, kati ya mambo yaliyotugusa nalo hili ni jambo limetugusa. Tutakuwa na maombi vile vile tutakapomwombea rais wetu na Watanzania, bado tutaombea na East Africa wenzetu. Mungu aendelee kuwalinda na zaidi ya yote Kongo ibaki salama na watu waendelee kuishi kwa amani bila kumwaga damu. Bwana wabariki. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amekuwa mwema kwetu. Kwa hiyo tunataka kuliombea taifa letu kwenye kipindi hiki cha maombi kwamba Mungu aweze kutusaidia, kusaidia viongozi. Kusema tunaombea taifa, tunamwombea Mheshimiwa Rais, viongozi wengine wote walioko chini yake, na muda wake unavyoendelea Mungu aliyompa basi aweze kumaliza vizuri. Na
Biblia yangu inasema kwamba hatupigani juu ya mwili na damu. Hivyo kwa sababu hatupigani na mwili na damu, ijapokuwa wanadamu wanapigana wao kwa wao, lakini hawajui kwamba nyuma yao kuna roho ambayo inafanya hiyo kazi.
Msifanye promotion, msifanye matangazo. Sasa nyinyi mitume na manabii mliojitokeza hapa Tanzania na wachungaji wote mmevaa na kola zenu, mmeita waandishi wa habari. Yaani maombi toka lini ni promotion? Maombi ya kuombea mpaka mwaite watangazaji, muite vyombo vya habari kufanya maombi. Maombi imekuwa promotion. Hii ni ibada gani na imani gani? Nyinyi ni wanafiki, ni watapeli wakubwa wa kiroho. Ninawaambia nyinyi, moto unawahusu. Nyinyi ni wanafiki wachungaji wa Tanzania nyinyi. Nyinyi ni wanafiki wana manabii na mitume wa Tanzania nyinyi. Mliojikusanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba eti mnamuombea rais, eti mnaliombea taifa. Mtu ambaye anawiwa na kuiombea nchi yake, anaomba kila siku kwa uchungu ndani kwake, anaomba kwenye kanisa lake, ikiwa kama wameshikamana hao wanamwamini Mungu katika imani sawa. Kuomba kwa pamoja sio jambo baya, maana linatengeneza kuimarisha roho zetu, linatengeneza unyenyekevu na upendo, lakini si katika hili ambalo tunaenda kuchukua hatua ya kuanza kuita waandishi wa habari. Yaani mmeungana kabisa kinafiki nyinyi wachungaji, wanafiki wakubwa nyinyi. Mmeungana kabisa, mnaita waandishi wa habari wakina Millard Ayo, sijui wakina nani, wakina nani, eti tunataka tuanze maombi, tutafanya ibada ya kumwombea rais. Mungu gani huyo? Yaani inakuwa kama una approach ili afanye kitu. Hakuna Mungu afanya promotion, hakuna maombi ya promotion. Watu wa Mungu wanaomba kimya kimya. Vita vyetu sio vya damu wala nyama. Sisi tunaomba katika ulimwengu wa roho, tunaomba kwa siri. Maana yake imani ya umoja ni ile ambayo ndani yako, kwa mfano kama kanisa lako, nichukulie sasa mfano umoja ambao mimi tunao, Biblia inapozungumza umoja, umoja ni katika roho, ubatizo, imani ni moja. Yaani maana mafundisho aina moja, ubatizo ni mmoja, roho awe mmoja. Huo ndio umoja katika roho unaozungumzwa katika Bwana. Ila hapa nyinyi wachungaji ni wanafiki, hakuna cha umoja, hakuna cha maombi, ni matakataka na makelele. Msifikirie hayo maombi mnaojikusanya Mungu anayasikiliza. Kuna watu ambao wanaojua maana ya kuomba hata hawana promotion za kujipendekeza. He, tunamwombea rais, tunamwombea he, sijui tunaiombea nchi isiwe kwenye vita. Maombi yenu ni makelele mbele za Bwana. Nyinyi ni wanafiki wote mliokusanyika na kutafuta hivyo waandishi wa habari hiyo waone. Yaani ni wanafiki na mmekaa hapo mbele na kola zenu. Unafiki nasema nyinyi wachungaji mliojiunganisha kwa ajili ya kumwombea Mama Samia. Hakuna maombi yatakayojibiwa hapo. Hakuna maombi. Msifikiri kwamba maombi yenu mnayoomba hayo ndio yanayojibiwa. Hayajibiwi. Wapo watu wa Mungu ambao wanajua maana ya Biblia na neno la Mungu linavyozungumza maana ya kuomba, ila sio huo unafiki. Nyinyi ni wanafiki watupu, mnatafuta pesa. Ni wanafiki na ni wahuni wa kiroho. Mnatumia vazi la kibiblia, vazi la kiroho, vazi la kidini, vazi la kiaskofu ili kuwafanya watu wajue nyinyi eti mko kwenye connection ya kimungu, lakini neno la Mungu linawakataa, linawaita wanafiki na wahuni wakubwa wa kiroho. Na mimi nasema nyinyi ni wahuni na matapeli wa kiroho, wanafiki wakubwa nyinyi wachungaji mlioungana kusema kwamba mnaiombea nchi.
Mnawezaje kuungana wakati roho mko tofauti, imani mko tofauti? Japokuwa ni Wakristo wote, lakini ndani yenu ni wanafiki, kila mmoja anaamini kivyake. Naam, Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Ninatamani kusema na wewe katika habari ya ujumbe wa nyakati za mwisho, namna ambavyo ibilisi au shetani anavyozidi kupotosha watu. Na tunao muda ambao ni hatari sana. Watu wamevaa vazi la uchungaji na wamevaa vazi la kitume, vazi la Kikristo, ya kwamba wao wanamcha Bwana au ni viongozi wa imani fulani. Kwa hiyo watu wanatumia vazi la imani kwa ajili ya kuwalaghai watu ama kujipatia kipato, lakini hawasimamii kusudi ambalo liliwafanya wakaitwa wachungaji. Hawasimamii kusudi ambalo liliwafanya wakawa wainjilisti. Hawasimamii kusudi ambalo liliwafanya akaitwa Mkristo. Kwa hiyo watu wamekuwepo katika section ya utumishi ni kama tu vazi la kujitafutia mafanikio fulani. Kwa hiyo ndio nataka nijaribu kufundisha kidogo kwamba kile ambacho kinaendelea katika uso wa ulimwengu huu ni utapeli na udanganyifu na unafiki mkubwa ambao unaendelea katika nyakati za mwisho. Kwa natamani tuendelee kujifunza katika kipindi hiki ili tuendelee kufunguana macho kwamba Yesu alitabiri kutakuwepo na udanganyifu, watu wataiacha imani ya kweli, watafata mafundisho ya uongo, mafundisho ya manabii, watawafuata mitume wa kishetani. Yaani watu watafanya vitu ambavyo havistahili, lakini kwa sababu ya vazi la Ukristo watalitumia, vazi la kichungaji watalitumia. Ndiyo majira ambayo tulionayo, na wimbi kubwa hili la watumishi sio watumishi wa Mungu, ni wanafiki, ni mashetani, ni matapeli, ni watu wanaochumia tumbo kwenye maisha yao. Yaani wapo kwa ajili ya kutafuta washirika ndani ya kanisa, waongezeke, wawape sadaka, si kwa sababu waongezeke waone uzima wa milele, ila wapo kwa sababu ya maisha yao na maslahi yao ya kimwili. Kwa ndo jambo kubwa ambalo natamani tujaribu kumega mkate tuweze kuzungumza. Hebu funika macho yako tupate kuomba na kushukuru Mfalme kwa kuwa neema yako yatosha kutufundisha na kuendelea kutuhekimisha katika nyakati hizi tulizo nazo ni za mwisho kabisa. Itumie tena kama chombo kipazacho sauti kwa dakika hizi chache, mimi na mtazamaji wangu napoenda kumega mkate uzima. Tufungue katika fahamu zetu kwamba tumeafikia majira ya hatari. Tunapaswa kuwa na macho ya roho sana. Asante Mfalme kwa sababu wewe ni mwaminifu, utakuwa pamoja nasi. Amen. Katika kitabu cha, nataka nisome hapa kabla ya kwenda kukuelezea kwa upana zaidi. Katika kitabu cha Mathayo 6 na ule mstari wa 5, mstari wa 6, mstari wa 5, Mathayo 6 na ule mstari wa 5. Hii ni habari ambayo Yesu mwenyewe aliitoa akiwa hapa duniani. Sio habari labda walitoa wanafunzi ya pale. Maneno haya yanazungumzwa na Yesu mwenyewe binafsi, yeye mwenyewe alipokuwa katika dunia hii. Katika Mathayo 6 mstari wa 5 Biblia inasema, na mnaposali msiwe kama wanafiki, maana wao wanapenda kusimama na kusali katika masinagogi na kando ya barabara, ili waonekane na watu. Na waambieni kweli, wao wamekwisha kupata tuzo yao. Unaposali nenda chumbani kwako, ufunge mlango na umuombe Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakupa thawabu. Sasa Yesu anazungumza kwamba katika kusali, mnaposali msiwe kama wanafiki. Sasa unafiki ni upi ambao Yesu anauzungumzia? Yesu anawaambia wanafunzi waliokuwepo pale, anasema nao ya kwamba msiwe kama wanafiki katika kusali, msiwe kama wanafiki katika kuomba, msiwe kama wanafiki katika sala. Hampaswi kufanya hivyo. Yesu anasema msifanye kama wanafiki. Wanafiki walifanya nini? Hawa wanafiki wanaoitwa, hawa wanafiki walikuwa wanaenda mahara, wanakwenda kuhakikisha kwamba wanafanya matangazo ya kwamba tuko kwenye kusali.
Yaani kujionyesha kwamba wao wako kwenye maombi, wako kwenye kusali, wapo kwenye ibada, wapo wanafanya maonyesho. Yaani wanajaribu kutengeneza mazingira ili watu waone kana kwamba kweli hawa ni watu wa Mungu. Wanajionyesha, hawafanyi sala kwa sababu ya uhusiano wao na Mungu, kwa sababu maombi ni private. Maombi ni sala kati ya mtu muhitaji na kile ambacho anachokinia kwa ajili Mungu amjibu. Kwa sababu neno hapo ukiteremka chini sehemu Yesu anasema masuala ya maombi, Mungu anajua mahitaji yetu. Na ndio maana hataki tuweze kujionyesha kana kwamba tunatafuta watu waone ya kwamba sisi tunasali. Kwa hiyo wanafiki walikuwa wanafanya promotion, walikuwa wanafanya matangazo katika mitaa yao, katika vijiji vyao, walikuwa wanafanya matangazo ili waonekane na watu kwamba ni wanasali, ili waonekane na watu kwamba wao ni wacha Mungu. Walikuwa wanafanya unafiki, hawafanyi sala kwa sababu ya Bwana, hawafanyi sala kwa sababu ya Mungu, walikuwa wanafanya matangazo. Kwa Yesu anakuja kutangua situation hii, anasema ninyi wanafunzi wangu, ninyi watoto wangu, msiwe kama wanafiki. Mnaposali ni swala private, msiwe kama wanafiki mnaofanya matangazo. Sasa nisikilize vizuri. Hiki kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katika nyakati hizo ambapo wanafunzi walikuwepo kimejirudia tena katika kipindi hiki. Kumbuka Yesu anasema katika Mathayo 24 mstari wa 34 mstari wa 37 inasema, kama ilivyokuwa kile kipindi cha Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Ya kwamba yale mambo yaliyotokea kipindi hicho, yaliyomuuzi Kristo, yaliyomuuzi Baba akawaangamiza kwa maji, yakionekana kwenye uso wa dunia, yamejirudia tena. Mjue hizo nyakati Bwana hatovumilia, maana zile zile dalili ambazo zilionekana kipindi hicho zikamuuzi Mungu, hatovumilia hata hicho kipindi. Na ndio maana Yesu anasema kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, watu walikuwa wakila, wakinywa. Yaani kuna vitu ambavyo vilimfanya Kristo, Mungu akakasirika, akaja kuigarikisha dunia kwa maji, akaiangamiza. Kwa nini? Kwa maji. Kwa Yesu anatoa dalili ya nyakati za mwisho ya kwamba wakati huo mtakapoyaona matokeo yale yale yaliyomfanya Mungu akaigarikisha dunia kwa maji yamejirudia tena katika uso wa dunia, katika maisha ya watu, basi mjue ya kwamba Mungu hatavumilia na huo muda ataichoma dunia kwa moto. Yesu anazungumza dalili za kurudi kwake, na leo tumeona wale wale wanafiki waliokuwepo kipindi hicho wanafanya promotion kwa sababu ya maombi, wanafanya maombi kwa ajili ya kujionyesha, hawafanyi maombi kama sehemu ya wajibu wao ya mtu binafsi na Mungu wake, anataka kujionyesha. Yesu anasema ni unafiki. Sasa ni kwa nini leo tunaona hapa kuna manabii, kuna magrupu ya dini, viongozi wa dini, kuna mitume, kuna manabii, kuna wachungaji ambao wamejikusanya vikundi, na kikundi hiki kinasema kinaenda kufanya maombi ya kumwombea rais, kinaenda kufanya maombi kumwombea Mama Samia. Wachungaji hawa, manabii hawa, Biblia inasema ni wanafiki. Na mimi nasema nyinyi mitume, wachungaji wote mliojikusanya kwenda kumwombea Mama Samia, kama mnataka kumwombea Mama Samia, mlipaswa kuomba makanisani mwenu, kwa sababu imani yenu haiko sawa. Mnatumia Biblia moja, lakini hamumwamini Kristo katika umoja. Umoja wenu haujaunganishwa katika roho wa kweli. Maana yake mnaamini katika matabaka tofauti tofauti. Fasiri za Biblia yenu mnavyoitafsiri nyinyi wachungaji mliojikusanya makundi kumwombea Samia, nataka nikwambieni kwamba nyinyi ni wanafiki, na ninyi mnajipendekeza, na ninyi mnafanya hivyo kwa sababu ya njaa. Nasema hivi, nyinyi wachungaji na mitume mliojipendekeza, mliojiunganisha hapa Tanzania kwa ajili ya kusema mnafanya maombi ya Mama Samia, kumwombea Samia, huo ni unafiki. Nyinyi ni wanafiki tena wakubwa. Tena naweza nikasema nyinyi watapeli wa kiroho, mnaotumia vazi la kiroho kwa ajili, mna vazi la Kikristo, vazi la kidini, vazi la kitumishi kwa ajili ya kujitafutia matumbo. Mnajisogeza sogeza huko ili kusudi muonekane kana kwamba nyinyi ni waombaji sana. Mtu ambaye ni wa Mungu anamuombea mtu hata kama hajui. Mtu wa Mungu, Biblia inaelezea kwamba hawezi kutangaza kwamba ninakuombea, hawezi kutangaza kwamba nataka nikuombee sasa. Mtu wa Mungu anaingia kufanya maombi anapoona kuna tatizo. Watu wa Mungu wanaomba juu ya nchi hii na hawajionyeshi. Nataka nikuambie hakuna muunganiko wa kuombea nchi hii kama matabaka ya imani yako tofauti.
Nasema hivi, hakuna Mungu atakayesikia sala ya kuibadilisha na kuiletea matokeo nchi ikiwa imani yetu tunayosema tunaungana kwenda kuomba, wakati kuomba kwetu sisi wenyewe tuna imani tofauti na tunaiamini Biblia, lakini imani zetu tofauti. Sasa kama ni imani zetu tofauti, hatuwezi kushikamana pamoja tukasema hapa yupo Roho mmoja, yupo Baba mmoja, wakati sisi tuna matabaka katika imani. Nyinyi wachungaji na mitume mlioungana na manabii, nyinyi nawaita ni wanafiki, tena ni wahuni kiroho, ni matapeli wa kiroho. Na ninawaambia kabisa, nyinyi hamna Mungu, nyinyi ni matapeli wote. Nawaambia muache huu unafiki wa kutumia vazi la Kristo kutapeli watu katika ulimwengu wa kiroho. Huu ni unafiki ambao Yesu anauzungumza na kuukemea, ya kwamba msiwe kama wanafiki katika kusali, msifanye promotion, msifanye matangazo. Sasa nyinyi mitume na manabii mliojitokeza hapa Tanzania na wachungaji wote mmevaa na kola zenu, mmeita waandishi wa habari. Yaani maombi toka lini ni promotion? Maombi ya kuombea mpaka muaite watangazaji, muite vyombo vya habari kufanya maombi. Maombi imekuwa promotion. Hii ni ibada gani na imani gani? Nyinyi ni wanafiki, ni watapeli wakubwa wa kiroho. Ninawaambia nyinyi, moto unawahusu. Nyinyi ni wanafiki wachungaji wa Tanzania nyinyi. Nyinyi ni wanafiki wa manabii na mitume wa Tanzania nyinyi. Mliojikusanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba eti mnamuombea rais, eti mnaliombea taifa. Mtu ambaye anawiwa na kuiombea nchi yake, anaomba kila siku kwa uchungu ndani kwake, anaomba kwenye kanisa lake, ikiwa kama wameshikamana hao wanamwamini Mungu katika imani sawa. Kuomba kwa pamoja sio jambo baya, maana linatengeneza kuimarisha roho zetu, linatengeneza unyenyekevu na upendo, lakini si katika hili ambalo tunaenda kuchukua hatua ya kuanza kuita waandishi wa habari. Yaani mmeungana kabisa kinafiki nyinyi wachungaji, wanafiki wakubwa nyinyi. Mmeungana kabisa, mnaita waandishi wa habari wakina Millard Ayo, sijui wakina nani wakina nani, eti tunataka tuanze maombi, tutafanya ibada ya kumwombea rais. Mungu gani huyo? Yaani inakuwa kama una approach ili afanye kitu. Hakuna Mungu afanya promotion, hakuna maombi ya promotion. Watu wa Mungu wanaomba kimya kimya. Vita vyetu sio vya damu wala nyama. Sisi tunaomba katika ulimwengu wa roho, tunaomba kwa siri. Maana yake imani ya umoja ni ile ambayo ndani yako, kwa mfano kama kanisa lako, nichukulie sasa mfano umoja ambao mimi Biblia inapozungumza umoja, umoja ni katika roho, ubatizo, imani ni moja. Yaani maana mafundisho aina moja, ubatizo ni mmoja, roho awe mmoja. Huo ndio umoja katika roho unaozungumzwa katika Bwana. Ila hapa nyinyi wachungaji ni wanafiki, hakuna cha umoja, hakuna cha maombi, ni matakataka na makelele. Msifikirie hayo maombi mnaojikusanya Mungu anayasikiliza. Kuna watu ambao wanaojua maana ya kuomba hata hawana promotion za kujipendekeza. He, tunamwombea rais, tunamwombea he, sijui tunaiombea nchi isiwe kwenye vita. Maombi yenu ni makelele mbele za Bwana. Nyinyi ni wanafiki wote mliokusanyika na kutafuta hivyo waandishi wa habari hiyo waone. Yaani ni wanafiki na mmekaa hapo mbele na kola zenu. Unafiki nasema nyinyi wachungaji mliojiunganisha kwa ajili ya kumwombea Mama Samia. Hakuna maombi yatakayojibiwa hapo. Hakuna maombi. Msifikiri kwamba maombi yenu mnayoomba hayo ndio yanayojibiwa hayo. Hayajibiwi. Wapo watu wa Mungu ambao wanajua maana ya Biblia na neno la Mungu linavyozungumza maana ya kuomba, ila sio huo unafiki. Nyinyi ni wanafiki watupu, mnatafuta pesa. Ni wanafiki na ni wahuni wa kiroho. Mnatumia vazi la kibiblia, vazi la kiroho, vazi la kidini, vazi la kiaskofu ili kuwafanya watu wajue nyinyi eti mko kwenye connection ya kimungu, lakini neno la Mungu linawakataa, linawaita wanafiki na wahuni wakubwa wa kiroho. Na mimi nasema nyinyi ni wahuni na matapeli wa kiroho, wanafiki wakubwa nyinyi wachungaji mlioungana kusema kwamba mnaiombea nchi. Mnawezaje kuungana wakati roho mko tofauti, imani mko tofauti, japokuwa ni Wakristo wote, lakini ndani yenu ni wanafiki, kila mmoja anaamini kivyake. Kwa mfano hapa nizungumzie nani huyu Askofu Askofu pale Kakobe. Imani ya Askofu Kakobe iko tofauti na imani hii. Yeye anaamini kwake lazima muwe mfunike nywele kwenye ibada. Yeye anaamini hiyo. Askofu Kakobe anaamini mwanamke sio rahisi kuingia katika madhabahu kuanza kuhubiri. Imani ya Askofu Kakobe. Askofu Kakobe anaamini hiyo hiyo Biblia, anaamini huyo ni Mkristo ambaye mnasema mko imani moja, mko imani moja, baba mmoja, roho mmoja. Anaamini masuala ya mavazi, mapambo. Haamini katika mapambo, haamini katika makucha ya bandia, haamini katika mawigi. Aya, twende kwa kina Gwajima. Gwajima anaamini katika mapambo, anaamini katika mavazi ya mwanamke kujilemba, anaamini kupaka wanja. Na maaskofu wengine nimetoa tu mifano kwa hao kwamba imani hawa wanaojiita kwamba wana umoja ambao wakwenda kuombea taifa katika Mungu Baba, Mwana na Roho mmoja, hawana imani sawa. Sasa sikiliza vizuri. Ndio maana mimi Biblia inawaita nyinyi ni wanafiki wakubwa. Nitarudi tena hapo kwenda kulimalizia ili andiko. Ngoja nikusomea hapa katika kitabu cha Waefeso, nikusomee umoja huo ni nini? Umoja ni kitu gani? Umoja ni kitu gani? Umoja ni kitu gani? Ngoja nikusomee neno la Mungu linasemaje katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: tena kuna Bwana mmoja, unaelewa? Imani moja, ubatizo mmoja, umeelewa? Na Mungu mmoja, umeelewa? Ambaye ni Baba wa wote, aliye juu ya wote, anayefanya kazi katika yote na aliye ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo alichogawiwa na Kristo. Huo ndio umoja Biblia inayozungumza. Huo ndio umoja, kwamba tena kuna Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Tena kuna Bwana mmoja, imani ni hii. Haya, hapo sasa nyinyi wachungaji mliokusanyika kuombea taifa, mna imani moja, mnaamini mafundisho na tafsiri zake ziko aina moja, mnaamini hilo? Maana yake no, kila mmoja na njia zake, lakini anatumia Biblia hiyo hiyo. Maana yake Biblia inawaita nyinyi sio umoja, ni kakikundi ka wahuni na ni matapeli, wapigadiri. Mnataka kujiingiza kwenye serikali, sio kwa lugha, kwa picha ya kidini. Nyinyi ni matapeli, ni wahuni kiroho, mnaitwa ni wanafiki. Tunarudi kwenye andiko letu. Yesu anazungumza juu ya kile ambacho mmekifanya, ni uhuni, ni utapeli. Angalia katika mstari wa 5 na kuendelea kukusomea hapo. Ngoja nikusomee kabisa Kiswahili chenyewe cha kisasa. Tunaendelea katika mstari wa 5. Biblia inasema hivi. Anasema hivi, na mnaposali msiwe kama wanafiki, maana wao wanapenda kusimama na kusali katika masinagogi na kando ya barabara ili waonekane na watu. Na waambieni kweli, wao wamekwisha kupata tuzo yao.
Umenielewa? Ina maana unapotafuta waandishi wa habari unatafuta kusifiwa, unatafuta kupongezwa. Unapopongezwa na wanadamu, Mungu hawezi kukukumbatia. Kwa hiyo mnataka mtu tumeliombea taifa, tumemwombea Samia, kwa hiyo sisi ndio tunaifanya hii nchi isimame. Nyinyi ni wanafiki. Watu wa Mungu hawajionyeshagi. Mkumbukeni Danieli, hakuwepo miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatakiwa kwenda pale kwa mfalme Nebukadnezar. Hakuwepo hata mara moja. Alikuwa mbali mpaka alitafutwa yeye mwenyewe. Hakuwa kimbelembele kujionyesha kwamba yeye ana Mungu. Na watu wa Mungu hawahitaji matangazo. Watu wanaoomba hawahitaji matangazo. Maombi sio matangazo, ni unafiki. Sikiliza vizuri. Unaposali, mstari wa 6, maelekezo sasa ya Yesu anasema unaposali nenda chumbani kwako, ufunge mlango na umuombe Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakupa thawabu. Maswala hapo anamaanisha maombi ni private. Tena unaposali jitahidi kuwa private. Na ndio maana Yesu mwenyewe hakusali hadharani. Alikuwa anaenda sehemu, anatafuta sehemu yake private ili amuombe Baba. Kuna wakati unasoma Biblia, aliwachukua wanafunzi wake akaenda nao kule, akawaambia kaeni hapa muombe. Alafu na akatoka yeye akaenda kuomba mbele. Biblia inasema ndo akaanguka. Akawakuta wanafunzi hawaombi, akawakuta wanafunzi wamelala. Yesu akaingia tena mara nyingine akaenda kuomba. Alikuwa anaomba peke yake, na hao anawaambia ombeni, ombeni. Sasa huo umoja ulikuwa umoja wa kiroho wa wanafunzi. Imani ilikuwa ni moja, mafundisho aina moja, kila kitu kilikuwa kina aina moja. Hawakuwa wanakinzana katika mitazamo, katika fasiri. Leo nyinyi hapa mnasema katika umoja, umoja upi? Kwa Yesu mwenyewe anasema ingia ndani kwako uombe. Yesu mwenyewe alikuwa anaenda sehemu. Yesu angekuwa anataka kufanya maonyesho ya kuomba, angekuwa anaomba kwa kujionyesha. Sasa kama hapo anaomba mpaka chozi na damu linatoka, jasho na damu vinatoka. Angekuwa mtu wa kuomba pale nani barabarani hapo. Nyinyi kama wanafiki, nyinyi wachungaji wote hapa mnaonitazama Tanzania na mliojiunganisha pale, nyinyi wanafiki pale, mnaweza kuomba mpaka jasho la damu litoke, jasho na damu litoke. Si mngejionyesha, mngepiga picha na kujiposti. Ni unafiki. Ibada ni private, ibada ni communication na Mungu, mtu binafsi. Yesu anasema msiwe kama wanafiki, eti tuonekane. Unaita waandishi wa habari kwenye maombi ya kumwombea mtu. Hii imani ya wapi? Matangazo kama biashara ya matangazo ni kwa ajili ya nini? Kwa sababu ninyi kama mmekubaliana, ni kweli nyinyi waombaji, mlipaswa nyinyi wenyewe kila mmoja kwenye imani yake. Jamani, barua zipite, sisi ni watu wa kiroho bwana. Sasa nyinyi mtaomba Jumapili hii, tutaomba, tutaomba huku, na kila mmoja wataomba kivyake. Sasa kila mmoja anamwamini Mungu wake katika kivyake. Sasa mngewia kwa ni Wakristo ndio, lakini tuko tofauti ndio. Sasa Jumapili tarehe fulani tutakuwa na maombi. Sasa kila mmoja ataenda kuomba makanisani kwake huko, kama ni Jumapili, kama ni Jumamosi, kama ni Jumangapi. Hiyo ndio maana kwamba tunaomba kwa umoja. Maanake watakuwemo watu katika umoja wao wanaoamini katika kwa Kakobe wakaombe, wanaoamini kwa Gwajima wakaombe, kwa sababu mafundisho ya Gwajima ni tofauti, Biblia ni ile ile, kwa Kakobe tofauti, Wasabato hivyo, sijui wa AIC hivyo, wa KKKT hivyo, kila mmoja anaamini kivyake. Huo sio umoja. Haiwezekani tuna Yesu mmoja alafu eti unatuambia mafundisho yako tofauti tofauti, eti njia ziko nyingi, lakini tunakokwenda ni kule kule. Nani amekudanganya? Huo sio umoja, huo ni ushetani, ni unafiki. Sikiliza vizuri. Ufunge mlango na umuombe Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakupa thawabu. Mstari wa 7. Mnaposali msirudie maneno yale yale kama mfanyavyo watu wa mataifa wasiomjua Mungu, kwa maana wao hudhani ya kwamba watasikilizwa kwa sababu ya wingi wa maneno yao. Msiwe kama wao, kwa sababu Baba yenu anajua mahitaji yenu hata kabla hamjaomba. Basi msalipo, Ombeni hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme. Hii sasa ni sala ya pamoja. Hiyo ndio inakuja kutuunganisha, tunaweza tukaomba kwa pamoja. Nyinyi nasema wachungaji mlioko Tanzania, huu ni ulimbukeni. Nawaambia acheni ulimbukeni wa kiroho. Nyinyi mliojiungamanisha, mnaenda sijui mmejiweka magrupu makundi, nawaambia mimi live siwafichi, nyinyi ni wanafiki na mnafanya ulimbukeni wa kiroho, na nyinyi ni wahuni wa kiroho. Wote mliojiunganisha makundi, mchukie msichukie, ni wahuni wa kiroho. Biblia inawakataa kuita waandishi wa habari. Kwa hiyo ninazungumza katika mafundisho yanayohusisha taratibu na Yesu anayoyafundisha katika neno lake, kwamba tunapofanya kuwaita waandishi wa habari tunatengeneza kitu kingine katika ulimwengu wa roho. Yesu anakiita ni unafiki. Hawa ni wanafiki, tena huu ni uhuni wa kiroho. Watu wanaoomba hawanaga makelele. Yaani unajua hata ile hekima ya kuomba, makelele yale. Eti sasa tuombe kwa sauti kubwa ili watu wasikie tunaomba. Mungu hiyo haitaki. Kibibilia ni takataka. Namna ya kuomba. Tena unaweza ukakuta mtu mwingine anaomba mpaka koo limekataa. Yaani hata hawezi kuongea, anaomba. Hivi unadhani Mungu mpaka upige makelele sana ndio akusikie? Mpaka ujiumize koo? Mimi nawaambiaga wewe, funguka kiakili, usitumie nguvu kwenye imani, usitumie nguvu kwenye mambo ya kiroho, usitumie mwili kwenye mambo ya kiroho. Yesu anasema vita vyetu si vya damu wala nyama, bali katika roho. Kushindana kwetu, tunashindana wapi? Sio mwilini, katika roho. Na hatujionyeshi, na tuanze kujikutambiana kufanya hii kitu, nafanya maombi private. Kwa natuma salamu zangu kwa watu kama hivi na wachungaji mbalimbali na wengine washirika. Mnaposali na kufanya maombi haya ya kujionyesha ni unafiki. Umefunga, hiyo ni kazi yako. Eti unaanza kusema hey, mimi nimefunga. Unamwambia nani masuala yako ya maombi? Kufunga ni hiari yako wewe na Mungu wako. Unataka nani ajue? Ah, mimi nimepiga 30 kavu, siku 3 kavu, naendaga kila wiki. Hayo sio maonyesho. Hiyo ni vita yako ya kiroho. Hayo sio matangazo. Maombi ni private kati yako na Mungu wako. Nimesema nyinyi mliojikusanya kwa ajili ya kumwombea rais ni wahuni wa kiroho, Biblia inawaita ni wanafiki, wahuni. Acheni mara moja, sambaratisheni hivyo vikundi vya wahuni, na Bwana atawatetea, atawaokoa. Acheni unafiki wa kutafuta kupenya penya huko, kujipendekeza kwa unafiki kwa serikali. Uombee, tumuombee wewe. Eh? Mnashindwa mpaka na Waislamu. Mlishaona wanapiga mbwembwe hizo, makelele kelele, oh sijui tunataka tufanyie dua tu nani? Mlishaona Waislamu? Nyinyi wa Kristo mnataka wahuni, wahuni wa kiroho. Chukua nafasi hii kusema Mungu akuokoe, uyajue maandiko na nyakati na dalili. Na watu wanatimiliza unabii lakini wamenyamaza. Ikiwa unayaona haya, simama katika neno la Bwana mahala ambapo lipo. Kama unaendelea kubarikiwa na utume wangu kupitia namba za simu zinazopita hizo, unaweza ukachangia huduma hii kwa namna Bwana anavyokusemesha. Tutasimama kukemea na kupinga pale ambapo imani ya kweli inapotoshwa. Kutakie neema, kutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.